Hivi tulivyo, e Bwana, ni mkono wako. Umetusaidia, umetubeba, umetuwezesha. Namna ambavyo adui alikusudia kwetu haijatimia kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Namna ambavyo watesi wanatuangalia na kutuwazia mabaya hayakutokea kwa sababu wewe unatuwazia mema. Asante Jehova, asante Jehova. Laiti tungejua kuzimu inavyotutamani, inavyotuonea shauku, inavyotuwazia mabaya, lakini mbingu ziko upande wetu, mbingu zikawa upande wetu, zitatusaidia. Wachawi wakitutazama wanasikia hasira, lakini malaika wa Bwana wanatuzunguka usiku na mchana, wanaweka kituo kwa kila mtoto wa Bwana, wakituzunguka na kutulinda. Asante Bwana, umetupigania, umetutetea, umekuwa mwema hata sasa. Wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia, hata sasa umetusaidia kuifikia tarehe 1 ya mwezi mwingine. Bwana umetusaidia, Bwana umetusaidia, Bwana umetusaidia, Bwana umetusaidia, Bwana umetusaidia, umetutoa mbali, umetuleta hapa, na unakotupeleka ni mbali zaidi, ni pazuri zaidi. Yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha, maana Bwana yuko upande wetu, Bwana yuko upande wetu. Tunamimina mioyo yetu mbele zako, tunaomba e Bwana, pokea shukrani zetu, pokea ibada yetu, pokea sala na dua zetu. Ni wewe Bwana umetusaidia, ni wewe umetusaidia kwa damu ya Yesu. Libarikiwe jina lako e Bwana. Vita iliyokuwepo mwezi wa kwanza tumeishinda, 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 tumeishinda. Watesi waliotuwazia mabaya tumewashinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliosimama mbele yetu kinyume chako wameanguka, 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 maana Bwana yuko upande wetu kwa damu ya Yesu. Bwana yuko upande wetu, Bwana yuko upande wetu. Jehova Shama, Jehova Nisi yuko upande wetu. Hatutaangamia, hatutaogopa, hatutikisiki kwa jina la Yesu. Hatutikisiki, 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 hata kama yako maneno yamenenwa, hatutikisiki, hatutikisiki, maana imani yetu tumeijenga katika mwamba imara, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo ni mwamba imara, ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo ni msaada wetu, ni maficho yetu. Hatutikisiki Watanzania, hatutikisiki, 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 hatutikisiki. Watanzania hatutikisiki, maana Jehova ndiye Bwana kwenye anga la Tanzania. Yesu ndiye Bwana anga la Tanzania. Hatutikisiki, hatutikisiki, hatutikisiki. Yesu ametamalaki. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi. Ijapotetemeka milima, hatuogopi. Ijapotikisika bahari, hatuogopi. Acha kwenye kiu, hatatuacha kwenye vita, hatatuacha mahali popote. Yesu yuko pamoja na sisi katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu, sema kwa sauti, sitatikisika, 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 maana Yesu niliyemwamini ni mwamba imara. Yesu niliyemwamini ni ngome imara. Sitatikisika, sitayumbishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu niko salama, kwa damu ya Yesu niko salama, kwa damu ya Yesu nitaenda, nitapiga hatua, nitabarikiwa, Kwenye kiti chako cha upako. Mungu wetu asifiwe. Somo ambalo tunajifunza wiki hii lina kichwa kinachosema mambo muhimu unayopaswa kumwomba Mungu kila siku, ama mambo unayopaswa kuyaomba siku zote, maombi ya siku zote. Na tumeangalia mambo mbalimbali ambayo unapaswa kuyaomba, na jana tulikoishia ni kwenye lile eneo la kumwomba Mungu atujalie roho ya msamaha, si ndivyo wapendwa? Yes. Ombi mojawapo muhimu, omba Mungu siku zote akujalie moyo wa msamaha, ule uwezo wa kuweza kusamehe na kuachilia. Dunia tulionayo hatuwezi kukwepa kukosewa. Kwa sababu tuko duniani hatuwezi kwepa kukosewa, kukwazwa, kuumizwa. Lakini pamoja na hayo yote, jitahidi sana kuwa mtu wa kusamehe. Kukaa na kinyongo na uchungu haikusaidii chochote. Kwa ni bora usamehe ili mambo yako yaende. Kutokusamehe kunaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kunaondoa uwepo wa Mungu. Kunaondoa kabisa uwepo wa Mungu. Lakini pia jambo lingine, kutokusamehe kunazuia ibada na sadaka ya mtu isifike madhabahuni pa Bwana. Itaishia kwenye vitabu vya kanisa lako, lakini haitafika madhabahuni pa Bwana. Na ili uone matokeo ya sadaka ni pale tu itakapofika madhabahuni pa Bwana. Usiposamehe utatoa sadaka, lakini haitafika, na isipofika hautaona matokeo ama faida ya sadaka zako. Kutokusamehe kunadhoofisha afya ya mtu kiroho na kimwili. Utadhoofika, utaharibika afya yako rohoni na mwilini. Kutokusamehe kuna uwezekano mkubwa sana wa kuharibu kazi ulioajiriwa ama uliojiajiri, ukaiharibu mwenyewe, utaharibu kazi. Kwa jitahidi sana kuwa mtu wa kusamehe siku zote za maisha yako. Ombi lingine, omba Mungu akujalie uaminifu. Uaminifu nao ni kitu muhimu sana ambacho unapaswa kumwomba Mungu akusaidie hilo vazi la uaminifu likae kwako na lisiondoke muda wowote, lisiondoke. Uwe mwaminifu kwake, lakini pia uwe mwaminifu kwa watu. Si tu mwaminifu kwa Mungu, kwa Mungu uwe mwaminifu kwenye utumishi wako, kwenye utoaji wako wa sadaka, kwenye kuabudu kwako uwe mwaminifu. Lakini pia uwe mwaminifu kwa mwanadamu mwenzako. Mbele za Bwana akikuona, akuone na vazi la uaminifu. Kwa ni kitu unapaswa kukiomba kila siku, kwa sababu shetani anapambana sana kuwanyang'anya watu ili vazi la uaminifu. Anapambana sana. Anaweza kuwaachia bidii kazini, lakini akawanyang'anya uaminifu. Anaweza kukuachia kipawa cha kuimba ukaimba, akakunyang'anya uaminifu. Anaweza kuachia sauti nzuri, akakunyang'anya uaminifu. Anaweza akaruhusu uwe kiongozi, uwe mtumishi kwenye madhabahu, akakunyang'anya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo omba sana Mungu akujalie uaminifu siku zote. Kisiwepo kitu, yasiwepo mazingira yanayoweza kukuondoa kwenye uaminifu wako mbele za Bwana na kwa wanadamu. Mungu wetu asifiwe sana. Uaminifu una faida sana hata kwetu watumishi. Tunaweza kutumika, lakini tukipoteza kitu kinaitwa uaminifu, Kwa Mungu na kwa watu tunaotumika nao ni ngumu sana kuchanua kwenye utumishi wetu. Unaweza ukatafuta mchawi aliyekuloga kwenye biashara yako. Chunguza uaminifu wako kwa Mungu na kwa watu unaotumika nao. Chunguza uaminifu wako hata kwenye fungu la kumi. Wengi sana hawatoi fungu la kumi ambalo ni fungu la kumi. Anatoa tu kwa sababu amesikia kwaya iimbe tunapotoa fungu la kumi, naye anajisachi chochote kilichoko, anaenda mbele za Bwana, lakini sio fungu la kumi. Na Malaki anasema leteni zaka kamili, ile Malaki 3:10. Kwa chunguza uaminifu wako ni kitu ambacho unapaswa kuomba kila siku, kwa sababu adui ana tabia ya kukipotezea umuhimu wake na kukiondoa kwenye maisha ya mtu. Omba Mungu akujalie uaminifu. Kazini unakofanya, chunguza uaminifu wako. Kwenye ofisi wanaaminiwa, wanapewa kazi, lakini wanaiba. Ukimkuta kwenye maombi anataka Bwana ampeleke kwa viwango vingine, na anaimba ile pambio kwa viwango vingi. Hautapelekwa viwango kwa ajili ya pambio. Mwambie mwenzako unahitaji uaminifu. Unajua kazini inaweza ikapita hela hivi ukaona kama vile ni Mungu amekujibu. Imeenda imeenda imeenda, kuna kachenji kamekaa hapo, alafu unagundua kabisa haka kachenji hata bosi hajui. Kwa ni rahisi kuimba Mungu amenihurumia. Kumbe sio amekuhurumia, Mungu anakujaribu. Hautapata hasara ukiichukua ukamkabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo omba sana Mungu akujalie uaminifu kwenye maisha yako. Popote unapokuwa, fanya kwa uaminifu. Wewe ni fundi, umekabidhiwa jengo la watu, jenga. Usiibe. Kuna mafundi wanaiba mpaka simenti, wanaiba chokaa, wanaiba mpaka misumari, wanaiba tailizi. Ukimkuta madhabahuni naye anasema baba, nifungulie milango. Mungu anakuambia nafunguaga, lakini kwako. Kitabu cha Mithali 28:20. Omba Mungu akujalie uaminifu. Ombea watoto wako wawe waaminifu. Yaani uwe mwaminifu kiwango ambacho hata ukipewa pesa haina haja ya kuandikwa hapo juu 500,000. Yaani mtu akupe tu akupe 500,000 na anawaka itafika. Mithali 28:20. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Amesoma hajasoma, kwa sababu ya uaminifu wake baraka zitamiminika juu yake. Tunaowapiga dili, mnamkabidhi kamati ya jengo, anawapiga dili. Mnamkabidhi kusanya hela za kwaya, anawapiga tukio. Anakabidhiwa hata hela ya rambirambi, anapita nayo, anakula mpaka hela ya rambirambi. Biblia inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, bali afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Umepewa kuchanga hela za yatima, zipeleke kwa yatima, usijifanye na wewe yatima. Umechanga hela za wajane, na waonaga watu hata huko mtandaoni, tunaomba jamani, hii ni kipindi cha Pasaka, tunachanga hela kwa ajili ya wahitaji, yatima, wajane na wagonjwa wasiojiweza. Ukiwa na hela tuma. Fuatilia hao watu, watachukua sehemu watapeleka, lakini sehemu kubwa ni wao wamechukua. Wanapeleka kidogo, alafu wanapiga picha bila kujua.
Kila hela ya yatima umeandika nahitaji uyatima kwenye malango yangu. Ukila hela ya mjane umeandika nahitaji ujane utembelee malango yangu. Ukidhulumu masikini umetafuta umasikini kwenye malango yako. Jitahidi sana kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako jitahidi sana kuwa mwaminifu. Faida za kuwa mwaminifu ni hizi zifuatazo. Uaminifu unasababisha baraka za Mungu zimjilie mtu. Kwa sababu ya uaminifu, baraka hautazitafuta, zinakutafuta. Zinachofuata kwako, zinavutwa kwako na kitu kinaitwa uaminifu. Kwa ukifungua biashara kwa sababu una vazi la uaminifu, wateja watakuwa kama wanafukuzwa na Mungu. Nendeni, yule ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, mpelekeeni maokoto. Bwana asifiwe. Faida ya pili, uaminifu unasababisha mtu aaminiwe kazini, kanisani, mahali popote. Kwa unataka uaminiwe pale ofisini, uaminiwe pale nyumbani, uaminiwe kanisani, jivike kwanza wewe vazi la uaminifu. Watu watasema huyo ana shida, mpe tu, huyo ana shida, huyo tunamwamini. Huyo mpeni tu, huyo mwekeni tu, mchagueni, tunamwamini. Bwana asifiwe sana. Faida nyingine, uaminifu unasababisha mtu asaidiwe. Kwa sababu ya uaminifu wako, watu watasikia raha kukusapoti, kukusaidia, kukuwezesha. Umekwama ada, wanasema ni mtoto wa fulani, kuna 50,000 yangu iko ndani, nitampa yule mtoto jamani, yule mama jamani, yule kaka jamani, yule mfanyakazi mwenzetu, yule mlinzi pale getini, yule mpishi wa shule, yule ni mwaminifu, sijai kuona kweli kwa hili alilokutana nalo, nitamsaidia. Bwana asifiwe. Watu watalia na wewe, watabeba na wewe jambo lako, watakukimbilia. Kuna tofauti ya kukimbiliwa na kukimbiwa. Mtu mwaminifu anakimbiliwa, asiye mwaminifu anakimbiwa. Haleluya. Kwa hiyo omba sana Mungu akujalie. Bwana asifiwe. Tusimame. Ninakubariki Bwana, ninakuinua Bwana, ni wewe umenisaidia, ni wewe umenitetea, ni wewe umeniwezesha kufika siku ya leo. Ni mkono wako kufika siku ya leo, ni baraka zako kufika siku ya leo, ni kwa nguvu zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, shukurani zangu hizi zifike madhabahuni pako, ibada yangu hii ifike madhabahuni pako. Nimetambua ya kwamba ni wewe umenisaidia, ni wewe umeniwezesha, ni wewe umenitetea, umenipigania. Haikuwa rahisi kufika leo, ni mkono wako umenibeba, ni mkono wako umenibeba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, ninaombea mwezi wa pili, mwezi huu wa pili, ninaubariki, ninautamkia mema. Ewe mwezi wa pili umebarikiwa, tarehe zako zimebarikiwa, wiki zote zimebarikiwa, masaa yako yamebarikiwa, siku zote zimebarikiwa. Kuanzia siku ya leo, mwezi wote umebarikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakuna laana, hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna balaa. Mwezi wa pili kwa jina la Yesu, malango ya baraka yatanifungukia mwezi Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sitakwama, sitazuiwa, sitazuiliwa na chochote katika kubarikiwa katika damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, mwezi wa pili ndio ule mwezi nitakaoinuka sana, nitakaong'ara sana, nitakaochanua sana, nitakaofanikiwa sana katika damu ya Yesu. Ni ule mwezi nitakaosaidiwa sana na Bwana, ni ule mwezi nitakaopiganiwa sana na Bwana, nitapata baraka mara mbili kwa jina la Yesu. Ni ule mwezi ambao nafasi yangu pale kazini italindwa na Bwana, malaika wa Bwana wataagizwa kunijilia na kunipigania katika jina la Yesu. Ni ule mwezi wa familia yangu kupiga hatua, kufanikiwa, kupata amani, kupata baraka, kupata mafanikio kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie kunitenganisha na watu wote wasio sahihi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, watu wote ambao sio sahihi kwenye maisha yangu watengwe na mimi, watengwe na mimi kwa nguvu yako, kwa nguvu yako, ee Bwana Yesu. Na ikiwa mimi mtoto wako kuna msaada umeweka ndani yangu kwa ajili ya mtu, nisaidie kufikisha, nisaidie kufanikisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, niinulie watu sahihi na unikutanishe nao, niinulie watu sahihi na unikutanishe nao mwezi huu wa pili, mwezi huu wa pili, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Endelea kujiombea, endelea kujiombea, endelea kujiombea. Mwezi wako wa pili uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa amani, kung'uta marafiki wabaya wasiofaa. Baba, katika jina la Yesu, ni saa hii imefika tena, watoto wako tunasogea madhabahuni pako, ikiwa leo ni siku yetu maombi maalum, tumekuja kwako na sadaka na maombi maalum. E Bwana, sikia maombi yetu, sikia dua yetu. Kwanza tunakushukuru kwa kutusaidia kufika tarehe ya leo, na pia Bwana tunashukuru kutuingiza mwezi mwingine. Alafu pia Bwana tunaomba kwa ajili ya eneo la watu ambao tunafanya nao kazi, tunashirikiana nao. E Bwana, tutetee, tusaidie, tuwezeshe Bwana. Bila msaada wako hatuwezi, bila nguvu yako hatuwezi, bila neema yako hatuwezi. Tuondolee watu wote wanachelewesha chombo, wanayumbisha chombo. Isaidie familia hii, isaidie kanisa lako kwa damu ya Yesu. E Bwana, ule uweza wako uwe pamoja nasi, tujue ni nini mapenzi yako kwenye maisha yetu, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe unaona watu ambao hawapaswi kuingia kwenye maono yangu, kuwa sehemu ya maono yangu. Wewe unajua. Ninaomba Bwana, anza kunitenga na watu wasio sahihi, walioko nyumbani, walioko kazini, niliowapa nafasi kama marafiki. Ee Mungu Baba, ninaomba neema yako initenge nao, nione tu ghafla hawako na mimi, na uniinulie watu sahihi kwenye maisha yangu, wainulie familia yangu watu sahihi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, nimejenga madhabahu leo kwamba utembee na mimi, uende na mimi maisha yangu yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya.
Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.